Kigoma ni Mashujaa dhidi ya Ihefu wakiwa wanapendeza kweli kweli ya Hamisi Changwalu, lakini kule mbele Adam Omar Adam, Hamisi Changwalu mwamuzi wa pembeni, huko Sudi Hussein na mwamuzi namni. Dakika moja ya ukimya akitoa ruksa sasa ya kwanza kwa dakika hizi 45. Weka cross moja ndani Kunambi. Hey. Weka kona moja ndani huko. Kaucheza Fikirini Bakari na kaukamata vile vile. Weka pira moja mrefu juu juu. Oh, ndani ya kamba! Hii ndio Kigoma. Omary Kindamba. Omary Kindamba anauweka ndani ya kamba ule mpira. Ni faulu ya moja kwa moja. Huwezi kutarajia mtazamaji, na Adam Omar Adam ameuweka ule mpira ndani ya tumbo lake kuonyesha ishara fulani hivi, lakini labda pengine makadirio yake alijua ule mpira unakwenda nje. Tazama hiyo hapo, ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Haamini kama ametia hii lakini ndio hivyo tena, hiyo hapo. Na akauwai ule mpira Adam Omar Adam akiwa anatoa maelekezo Mohamed Abdallah Barais, kocha wa vijana wa Mashujaa. Benchi la Ihefu Zuberi Katwila, lakini ilikuwa ni upande mwingine. Piga mpira moja mrefu akina kamata mlinda mlango. Jaribu kucheza sasa, Mahundi wanakataa vizuri. Victor Patrick Akpan. Hi. Rajab weka kona moja nani sasa, anakamata mlinda mlango Hashim Musa. Shabiki ukiwa na serereka tu. Isa Rashid Baba Ubaya, Rajab Athman mpira anakamata Hashim Musa kwenda kucheza ule mpira, bila shaka ni Isa kaiacha kwa Rajab. Rajab Athman kaukamata mlinda mlango Hashim Musa. Jaribu kucheza tena huko, mpira mrefu bado bao ni hilo moja. Nafasi tena unacheza Hii ni nafasi ya dhahabu anapoteza kuandika pengine bao la pili. Hiyo hapo. Unaweza kujiuliza ngome ya Mashujaa Buhanda. Hatari kweli kweli Kigoma. Ken Kunambi kwenda kukamata Hashim Musa. Piga pira moja mrefu Hashim Musa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa Kigoma. Ihefu Football Club wakiwa wameingia Ilamfya Charles. Haya. Unacheza kwa anajaribu kucheza tena Adam Omar. Weka pira moja ndani sasa. Isa! Wanapoteza nafasi na kamata mlinda mlango Fikirini. Weka pira moja ndani sasa, anagonga kichwa kana kamata. Hey! Wameanza na kasi sana Ihefu. Ilamfya anajaribu kuwafukuza huku. Mechi imeanza kwa kasi kipindi cha pili. Tazama Ilamfya alikuwa anamfukuza Baraka Mtui, akaenda kuipanguza Hashim Musa. Na dalili ya kwenda kupumzika. Jaribu kuweka pembeni Adam. Adam Omar Adam. Weka cross moja ndani na nafasi. Wamepoteza nafasi Mashujaa. Kenneth Kunambi anajaribu kuweka pira moja ndani sasa huko. Oh! Hey! Mpira umekwenda nje, kichwa kilistulia kile. Karegea Wazanga. Adam. Adam Adam. Adam anapoteza nafasi. Hii huwezi kuamini. Anagongwa kichwa, mpira anakwenda Fikiri na kamata. Anacheza foul. Ambao amecheza ndivyo sivyo, hiyo ni foul. Jaribu kutoa mpira pasa sana, Peter Mahundi. Baraka Gerard Hamza. Mpira kwa anakwenda nje, goal kick. Mubaraka Gerard Hamza anacheza na nani? Loti kauacha nyuma. Kwenda kucheza mpira mmoja mrefu huku unakwenda nje, goal kick.
Hey. Na Ismail Mgunda kwenda kucheza sasa huku, nafasi kwa Mashujaa, anaweka mpira ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili. Adam Omar Adam anauweka mpira ndani ya lango. Hii ndio Lake Tanganyika. Kuingia ni rahisi mno, kutoka ni majalio ama ni tabu. Bao la pili, Adam Adam anauweka mpira ndani ya kamba, alisogezewa ile akiwa hana njia nyingine zaidi ya kukwamisha tu ndani ya lango. Rajab Sadun Hamud, Kenneth Kunambi weka cross, mpira cheza mpira anaondosha. Zuberi Dabi, Hussein Basalanga yuko hapo benchi hilo la Ihefu. Cheda naye anakwenda kuingia. Juma Makapu Said Manyasi kaupoteza. Hiyo hapo tena nafasi kwa Mashujaa. Haya, hiyo hapo Muhesa Ismail kaupoteza. Ismail Mgunda sasa. Suma Mgunda. Ismail Mgunda poteza nafasi ya kupata bao walau la kwanza kwa Ihefu. Piga mpira ambao jaribu kuihamisha kutafuta Ilamfya, anakataliwa na yuko chini, anaambiwa nyanyuka, anaambiwa nyanyuka. Mpira ulikwenda kule wakaufuata wenyewe. Ihefu ashikusa. Hatimaye dakika 90 zinamalizika katika mchezo wa ligi kuu, akiwa anasikitika, lakini ndio hivyo tena, wanapoteza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.